Mapema wahariri wa vyombo mbalimbali wakiongozwa na Jukwaa la Hariri walitembelea mamlaka ya bandari TPA katika maeneo kadhaa ikiwemo eneo la kushusha magari kutoka nje ya nchi ambalo limeboreshwa, eneo la ukaguzi wa magari kielektroniki na eneo la mafuta linalojulikana kama flowmeter. Muda mfupi baadaye ndipo mkurugenzi mkuu akapata wasaa wa kuzungumza na kueleza kinachoendelea kufuatia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza ufanyike uchunguzi alipotembelea mamlaka hiyo Disemba 27 mwaka jana.
Mkurugenzi wa fedha na uhasibu, mkurugenzi wa malipo ni wafanyakazi na taratibu zinazotumika ni za utumishi wa umma. Ndio maana hata wale wengi ambao tumefukuza fukuza na sisi tunafuata zile taratibu, na una haki ya kukata hata rufaa. Kwa hiyo uchunguzi umeshaendelea baada ya wao kupisha. Tunatumaini kwamba haki itatendeka, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kama hawana tatizo waweze kurudi. Hata mimi nachunguzwa, ninaendelea na PCCB na ni sahihi. Kama nimekosea ni lazima niwajibike, ndio utaratibu, na niko tayari, wala hakuna tatizo.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Kakoko akaeleza hali ya miradi ya ujenzi wa bandari hiyo ambayo kwa sasa imefikia asilimia 90 ambayo imechangia ongezeko la mizigo bandarini kutoka mataifa mbalimbali.
Tangu mwaka 2016-17 tulitoka kwenye magari 47,000, sasa hivi tunakwenda kwenye magari 170,000 kwa sababu tumekuwa tukipanda kwenye 19-20 tulikuwa na magari 100,000 karibu na 67,000, tunakwenda kwenye 200,000. Kwa hiyo tumekomaa kiasi hicho. Lile gati linatuongezea uwezo, lakini gati namba 1 mpaka namba 4 ambayo yamekamilika na tumekuwa tukiyatumia na yenyewe yametusaidia tayari kupokea meli kubwa kubwa. Takwimu tulizonazo kwa meli za bahari kuu deep sea, meli za kimataifa zinapungua kwa wingi kwa idadi, lakini zinaongezeka kwa ukubwa au kwa uwezo.
Matarajio ya kumalizika kwa miradi ya ujenzi wa bandari ya Dar es Salaam kuanzia gati ya kwanza hadi ya mwisho ni mwezi Agosti mwaka huu, huku gharama zake ikiwa ni shilingi bilioni 337. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.